Kitambo tulikuwa tunaambiwa ukivuta bangi inakaa kwa mwili miaka 7. Hiyo moja tu. Okay, sijui inavutwaje lakini hiyo moja inakaa kwa mwili miaka 7 alafu unakuwa wazimu. Hii generation sijui haikui wazimu hii. Sijui inavuta ama inakula bangi. Unajua kitambo ungeona mtu mchafu au unaona huyu ni bangi. Siku hizi huwezi jua nani anavuta bangi, nani havuti. Mtu amepiga suti yake safi na tai, hawezi fanya kazi bila bangi, hawezi. Huyo mtu ana lazima akimbie kwa choo avute bangi arudi kwa ofisi. Alafu wataki isemwe bangi wana ukiwaambia mnavuta bangi wanakasirika, wanataka kuitwe weed. I take weed. Ukisema bangi inakaa vibaya. Na mumesafisha bangi, mumesafisha bangi, imekaa ni kama ni kitu ya kawaida kabisa. Mkumbuke ni ile tuliambiwa utakuwa wazimu, sawa? Kwa hivyo ukipiga puff moja, kama umepiga puff sijui ngapi, nakuwa wazimu hiyo hiyo mara hiyo, sawa? Kusupport Arsenal ni kitu ya upuzi, hata ulipo yani. Naona kila mtu anachukia Arsenal. Yaani saa hii uambiwe, ukiambiwa saa hii support Arsenal ama ukufe, afadhali ukufe kwa sababu utakufa tu bado. Kwa sababu itakuwa bado.
Tulisema mpira ikiisha watu wanaenda nyumbani. Una shoot nini hapa hivi? Unaongea nini? Boli imeisha, enda nyumbani. Enda sasa concentrate vitu important. Will it change the results?
Kuna mtu ako na painkiller asaidie huyu.
Painkiller gani? Wewe toka uende.
Huyu tutampoteza huyu. That, I think we kitu naweza kufanyia ndakuokoa na hii. Hapo kuna Brufen.
Unacheki, boli imeisha.
Kuna Brufen.
Concentrate na vitu important.
Shika hata hii badala niifanye duster, badala niifanye duster wewe tumia. I think mtajaribu ukulima. Ukulima ama oh, amefaint eh? Kwa naomba kama mnaweza like hii video yangu nifikishe 50 million hii mwezi. Niona ameniwekea 25 na feel iko a bit low eh. Sasa hivi unajua Wakenya atakuwa anaenda kulike anajiambia, sasa mimi ni like apate 25 million. Wacha uone Wakenya sasa wawivu. Mkenya atakuwa anataka kuwatch kitu anajiambia kama nikiwatch anapata hiyo pesa yote na mimi nikim-DM hawezi. Kwanza mimi nimepata, wacha nikwambie, nimepata DM karibu 100. Watu wananiambia ni waajiri wakuwe tu wengine wakae na mimi because all this money inapeleka wapi? Sasa wenyewe 25 million sio mchezo. Hiyo watu labda ni views ama ni pesa. Anyway, yani watoto wa siku hizi, yani ati sasa mtoto hawezi kula kama hajawekewa simu hapo. Yani sasa lazima umconfuse na simu ndio akule. Sisi ilikuwa unapewa hiyo chakula kwanza, unafunikwa mapua, uamue utakula ama utakufa. Sasa ni uamue ama unakula ama unakufa, eh? Lakini wengine pia hiyo chakula lazima tungekula, kwa sababu usipoikula unaona mwenzako anataka kuichukua. Sasa ulikuwa unalia, kilio ilikuwa inaendelea tu vizuri, unaona chakula yako inachukuliwa, unaiongeza juu. Yaani maisha imebadilika vibaya sana, lakini sina mambo mingi leo. Unaingiaje? Unaenda na town?
Eh, naenda tao kwa nini?
Eh. Nilikuwa nadhani uko na space ungesaidia mahali.
Oh, sina space. Sina. Unataka nikupeleke?
Alikuwa ni demu yangu tu, alikuwa anataka umfikishe huko juu yeye anaenda huko.
Ah, sawa. Kama demu yako sina space.
Sawa.
Ah.
Sawa, tutakwenda tu huko kwa stage eh. Imekataa kwa anasema hana space. So acha utapandia huko mbele.
Sawa.
Eh, bro.
Ehe.
Huyu ndio demu wako?
Eh, ndio nilikuwa na ku nini?
Ai, space mingi kwa hii gari. Aingie twende town. Come. Naenda town wapi?
Sasa Ulikuwa umesema gari imejaa.
Gari imejaa mafuta. Imejaa mafuta. Ingia gari tuende town. Kuja.
Eh?
Acha niingie tupatane huko tao.
Eh, wacha ingie.
Ati?
Si wacha niingie tupatane huko mbele.
Wacha ingie. Kuja. Come.
Haya.
Eh, come, ingie ukae. Ah, very nice.
Yaani vile tulilalisha hii kiti jana huku adjust.
Eh? Ala. Yaani unamjua? Yaani mimi namuombea lift, kumbe usham lift. But si wewe unaona ukiwa mnoma? Shajua mimi ni Mkamba.
We, wacha tuende tao. Ai. Bro. Ah, bana, wachilia gari. Najua ni wewe. Achilia gari, bro.
Wewe unasema gari? Si ujaribu kufungua milango. Ukitoka hapo niite umbwa.
We. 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 Tumekwama hapa ndani walai. We, mimi naenda job.
Kuna maandiko yanasema ukiona mtu mtamani already umezini naye. Kama basi ni hivyo, mimi Nairobi yote nimemada. Yaani hiyo siku ya judgment msichana atakuwa pale anawekewa watu ambao labda wamepatana, anaangalia anaona watu 1,000 na yeye anajua watatu, anashangaa, "Ah, hapa hapana," anaambiwa hao walipenda Instagram, walipendeza. Hii wacheni bwana. Eh? In fact wanaume wote ambao washaienda CBD wote na niko sure pale mahali pazuri hatupaendi wakifuata tu hiyo sheria vizuri, kwa sababu unajua CBD is the only place unaona type yako inapitana na type yako, unashangaa kwani yangu ni gani basi? Lakini tafadhali mimi naona dhambi zingine ni kubwa kuliko zingine, kwa sababu niambie ati mimi nimekutamani, nimeona we ni mzuri, ati sasa na ukanikataa, natoshana na ule mwenye already ashafanya tendo. Ai, hii sasa hiyo basi. I will clap for others until it's my turn. Yeah. Hii turn haifiki, lakini makofi tu tuange. Wengine wetu tunashangaa, when is my turn? Ladies and gentlemen, I want you to clap, upende usipende, for the owners of these houses ambazo tuta hand over on the 28th of March. Ladies and gentlemen, this is Azua Sky Park, the project nilikuwa na kuadvertisia hapa. Let me show you what we are about to hand over. Ona hizo nyumba. Ona hiyo project, a massive project, ladies and gentlemen. Wamekuwa wakilipia wengine mwaka moja, wengine miaka 2, wengine hata miaka 3. Ladies and gentlemen, now the project wenyewe watapata nyumba zao. This project is in Syokimau, ladies and gentlemen. It's such a massive project kwa sababu pale ground floor ni parking tupu, hapo juu ambayo inafaa kuwa first floor ni parking tupu tena, and of course hapo juu ambayo inafaa kuwa second floor now inakuwa first floor ambayo iko na garden, iko na swimming pool. It's such an amazing project, and guess what? This project, it's next to the National Park in Syokimau, iko na view, direct view ya wanyama kule kwa National Park. So nakaribisha wenyewe nyumbani, mkuje mchukue nyumba zenu, we hand over the houses to you because we delivered perfectly as you asked for. Itakuwa ni amazing sana. Fika mapema on the 28th of March. Wale ambao mshanunua nyumba na wale ambao pia hamjanunua, fikeni tu muone tunapea wenyewe nini, bila kusahau kwamba tuko na phase 2 ambayo tutakuwa tunailaunch on the 18th of April. Ninaambia wale ambao wameshakosa hapa, sitawadanganya, mmeshakosa hii na imekwisha na wenyewe watapata pesa hii next month, mtu anaingiza rent hapa, sawa? So wewe anza kulipa phase 2, au sio? Welcome to the handover on the 28th of March, si ndio? Au sio? Noma. Unaona nguo unique, unasema wacha ninunue hii nguo kabisa, hii hujaiona na mtu, unafika bei unachukua hiyo. Ukishanunua sasa, unaona kila mtu ameivaa, unashangaa na mlikuwa wapi wakati nilikuwa ninanunua hii? Mimi nishainunua shati, shati kabisa sijaiona na mtu town ya maua, sijaiona na mtu hii dunia. Kutoka hivi siku ya pili naona fundi ametoka nayo mjengo. Sasa ni fundi ametoka tu nayo mjengo, alishachoka nayo. Yaani watu wanaanzanga kuishi kufanya kitu ukifanya.
Unaenda unatafuta mahali kwa kuishi, unasema wacha nikae huku, watu hawajui. Ukienda watu wanajaa, hata watu hata huko unaamini wanaweza fika bei ya huko, so inabidi ukuje mahali kama hapa kwenye niko. Ndugu yangu, imagine umekaa kwako kwa balcony kubwa kama hii. Kwanza ona hii, hiyo already ni kiwanja, balcony ambayo ni kiwanja. Umeweka viti zako, unatizama wanyama hapa kwa park, na hapa ni kwako nyumbani, unatazama wanyama hapa kwa park nini, eh? So this is what you get ukirent hapa kwa hii nyumba ambayo iko available. It's a three bedroom apartment in Syokimau. Ona hiyo kitchen, ona hii kitchen. This kitchen, ona imepigwa tile ukuta yote, spacious kabisa, chapati hapa unakanda kabisa. Ona hiyo, imagine mnatulia hapa, mnaoga hapa, uwe na mtu wako, uwe na watu wako, mnapiga hapo bathtub yenu safi kabisa. Ona hizo rooms, rooms hatari kabisa, and of course iko na bedroom nyingine, another bedroom here, another bedroom. All right, look at the wardrobe, eh? Noma si noma, just come. Ona hii, ona, wow. I can't believe. Kama unasemanga uwezi lipa rent ya 100,000 ama 120,000, 130,000, nataka uangalie hii nyumba, three bedroom apartment, alafu wewe uniambie kama unaweza lipa hiyo. And of course iko na DSQ. So ukiona hii unapiga hii namba, unakuja unaonyeshwa hii unit hatari kabisa. I think it is one or two, tuko na mbili ambazo ziko available, but I'm giving out the number here. You call there, unakuja unatulia, una rent, mna relax, au sio? Hii smart lock inaingia kwenye hii three bedroom. Ukiingia unaweka fingerprint ama unaonyesha tu uso inakujua, ama unaweka nini, password inakuwa hapa, utaiona. Yani mambo inakuwa nzuri, unaona? Hatari si hatari.